Kwa sababu alikuwa anadai tu mtoto anitii, akasahau kwamba yeye ndiyo aliyekuwa sababu ya mtoto kutomtii. Mtume katika hadithi, ndugu zangu Waislamu, anasema hivi: rahimallah, rehma za Allah zitampata nani ya Rasulullah? Rahimallahu walidan aana waladahu ala birri. Rehma za Allah zitampata mzazi gani? Mzazi yoyote yule ambaye anayezaa? Hapana. Rehma za Allah zitamshukia, zitampata mzazi ambaye anayemsaidia mtoto wake kumtii, anayemsaidia mtoto wake kuwa mwema. Sidhani ndugu zangu Waislamu, kama mzazi atakuwa ni msaidizi mzuri kwa mtoto wake katika wakati mzazi huyo ameacha television au simu ya mkononi ndio imlee mtoto. Sidhani ndugu zangu Waislamu apatikane mtoto ambaye saa zote yupo na telefoni ya mkononi au na PlayStation au na games, akiwa baba hayupo na mama hayupo, alafu tupate katika nyumba hiyo mtoto anayesoma Qur'ani na akaijua. Wala haingii akilini tupate watoto waliokuwa wema katika wakati watoto wenyewe wamekosa mifano. Mtoto anaona baba ameshughulika na mipira, mama ameshughulika na filamu. Ndio maana nasema ndugu zangu Waislamu, katika nyumba za Kiislamu leo kuna mayatima wangapi ambao baba na mama wapo hai, lakini watoto mayatima wameyatimishwa kwa kuachwa walelewe na ulimwengu au na television au na simu ya mkononi au na magames. Kwa yatima ni yule aliyempoteza baba yake au mama. Lakini katika umma unaona watoto wanaishi mayatima katika nyumba, baba ameshughulika na mama hayupo. Ndio maana nasema mayatima wamejaa tele katika nyumba za Kiislamu. Mtume anasema hivi, rehma za Allah zitamshukia yule mzazi ambaye atakuwa ni msaidizi wa mtoto wake kuwa mtoto mwema, mtoto awe mwenye taa ya kumtii Allah. Wewe mwenyewe ndiyo unahusika kumuelekeza huyu mtoto aelekee wapi. Usije ukatafuta sahaba katika nyumba yako katika wakati umemwelekeza mtoto wako masinemani au disco au mizikini au katika vikao visivyokuwa halali mtoto wako kukaa, kisha unaanza kulaumu. Toka pale mwanzo ulitakiwa umdhibiti wewe, uwe ni msaidizi wa kwanza. Mtoto ametoka tumboni mwako, ametoka kwako akiwa hajui mbele, hajui nyuma, hajui chochote. Wewe ndiye uliyomfundisha, au wewe ndiye uliifungulia ile kamba ukamwacha aende atakapo, afanye akitakacho. Kumbe Mtume, ndugu zangu Waislamu, katika athar, hadithi yenye kutisha mno, ndugu zangu Waislamu, anatupeleka moja kwa moja katika siku ya Kiyama, siku nzito hiyo, ndugu zangu Waislamu, siku ambayo yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Najua siku hiyo, siku ya kukimbiana. Itafika mtu kumkimbia mama yake aliyemzaa, itafika mtu kumkimbia kaka yake, mme, mke, siku ya kukimbiana. Sasa itatokea siku yule mzazi yule ambaye alipuuza kumlea mtoto wake katika maadili ya Kiislamu, aliachia kamba mtoto aende atakavyo, aseme akitakacho, aone atakacho, asikie atakacho. Sasa huyu mtoto labda huenda akawa jambazi, akawa mtoto wa kutumia drugs, akafatana marafiki wabaya, hadi siku ya Kiyama akahukumiwa huyu mtoto kwenda wapi? Motoni. Hakujua sala, hakujua saumu, hakujua sadaka, hakujua wema wa kumfanyia mzazi. Na Mtume anasema aljannatu tahta aqdami lummahat, au katika athar, wa ridha rabb min ridha alwalidain, ridha ya Allah inapatikana katika kuwaridhisha wazazi wawili. Sasa mtoto amehukumiwa, ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama aende motoni, lakini anakuja kusema ay rabb la adkhul aljanna au la adkhul an-nar hatta udkhila abi qabli, siingii motoni ya Rabb Hadi kwanza nihakikishe kwanza baba amenitangulia, hadi nimuingize yule mzazi aliyekuwa sababu ya kunifikisha mimi katika ujambazi, nimuingize yule mzazi aliyeniingiza sinema chafu chafu, nimuingize yule mzazi ambaye hakunifundisha herufi moja katika kitabu cha Allah, yule mzazi ambaye alikuwa ananiona nalala nalala, haniamsha kwenda kusali, haniamsha, hanihimizi sala, bali ikifika dunia utamkuta ananiamsha kwa fimbo. Ni mzazi huyu yuko wapi huyu? Siingii motoni ya Rabbi hadi kwanza nihakikishe kwamba huyu baba au yule mama ananifata kwanza au ananitangulia kuingia humo. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, atakawa msaidizi kwa mtoto wake ili awe mwema. Wangapi ndugu zangu Waislamu katika watu naowajua wanakwenda wao wenyewe wakiwa ni wanawake, anaamsha watoto asubuhi, anawapandisha kwenye gari watoto wanne watano, anawafikisha hadi masjid salatul fajri, wanasali watoto akiwa mama anawasubiri nje ya msikiti, kisha anawachukua anarudisha nyumbani. Tupo wachache ndugu zangu Waislamu wanafanya hivi. Utakuta baba ni askari kanzu amesimama mlangoni, lisanu halihi, watoto bado wadogo hawa, waache walale. Lakini mbona ikifika wakati wa kuamsha kwenda shule usemi bado wadogo, waache walale wasisome? Si waache walale pia, bado wadogo hao. Lakini sala ambaye itakayekuokoa wewe na wao, unasema bado wadogo, waache walale. Huyu na mfano wake siingii motoni hadi nimehakikisha kwanza umeingia kabla yangu.